Mheshimiwa Keya Batiu Salim, ambayo niko sahi kwa sahi ni Deputy Governor wa Tana River na ninania kiti cha ugavana wa Tana River County, na hiyo ni sababu ya kwamba wananchi wenyewe wamesema ipo haja na wameona kwamba kuna uongozi ndani yangu, kwa hivyo ninaweza kubeba mzigo wa Tana River County. Na kwa sababu hiyo nami nimejitolea, nimejitwika katika uwanja ulingo wa siasa kung'ang'ana kuwa gavana watatu wa Tana River ifikapo tarehe 9 mwezi wa 8 kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Na nimechukua running mate wangu ambao anaitwa Said Komora Omar, ni wa jamii wa Kipokomo anaotoka sehemu ya Nderani. Tukitazamia kwamba Wandera bado hawaja kuwa na mbunge, hawajawahi kuwa na mbunge, kuwa na kiongozi. Tukiwa naye katika serikali, na kwa sababu naye pia amefanya engineering, kuna uwezekano mkubwa kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza leta maendeleo hapa Tana River. Naye pia kwa sababu anatoka Tana Delta, kwa ushirikiano wangu mzuri na yeye akizunguka Tana River vizuri, Tana Delta vizuri, afanye kampeni na mimi nianzie Tana North, nikimobilize kura yangu Tana North na Galole, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunatarajia kuchukua serikali na mimi Mheshimiwa Keya Batiu Salim kuwa gavana watatu wa Tana River County. Nimechagua kusimama independent candidate kwa sababu siasa ya Tana River imebadilika kihivi kwa sababu watu hawachagui chama bali wanachagua kiongozi yule wanayempenda. Kwa sababu hiyo niliona kwamba haina haja ya kujisumbua kwenda kwa chama, wale wale wananchi ambao wamenipendekezesha kwamba nisimame niende kwao, nijue kwamba kweli wananitaka kweli, ndio niende niweze kukusanya signature zao, nikusanye signature zao na niweze kuchukua vitambulisho vyao kama ishara ya kwamba wananipenda kweli, niweze kuziwasilisha hapa kwa IEBC, niwe cleared kama governor wa Tana River kupitia independent candidate. Kwa sababu ya kutaka kuwa governor, kuna mambo madogo madogo ambayo tunaona kwamba tukikua pale juu tunaweza rekebisha kae mzuri kwa wananchi. Kwa mfano, kuna ugavi wa rasilimali. Tunataka tungependekezesha kuona kwamba rasilimali za serikali ya Tana River za ugatuzi zimeweza kugawanyika vizuri katika wards tofauti tofauti. Tutoe maendeleo kutoka katika county tuyapeleke mpaka kwa vijiji, kwa wards. Na mathalan sai kufikia sasa bado Hola ina shida ya maji na tuko na Mto Tana. Mto Tana upo, shida ya maji Hola bado ipo, na tunataka nikishirikiana na huyu engineer wangu ambao amefanya degree in appropriate technology, tukishirikiana pamoja, swala la kwanza ni kuuliza ni vipi shida ya maji tutaweza kuitatua hapa Hola. Tukishauliza pale tujue kwamba population ya Hola imeongezeka na water supply system ni ile ile ya zamani. Tukichange the water supply system tuifanye kubwa, basi tuna uwezo wa kuona kwamba Tana River wameweza kupata maji safi na salama ya kuweza kunywa at least kila town center. Tunatarajia kuangazia mambo ya food security. Tana River ni vipi tuna maji na watu bado wako na njaa? Ni vipi minor irrigation project kwa hii miaka 5 hatukuweza kuifanya? Sasa hapo tukiwa na viongozi na ushirikiano mzuri kati ya kiongozi governor pamoja na MCS pamoja na mawaziri, akiwashirikisha vilivyo, basi nina matumaini kwamba tunaweza kuaddress kitu ya food security, kuona kwamba kila ward zile ambazo zinaweza fanya kilimo, tujaribu kuona kwamba tumetenga pesa ya kutosha tuanzishe minor irrigation project ambayo tunaweza patia wananchi chakula ya kutosha. Tutaangalia huyu akifanya appropriate technology. Appropriate technology si mambo ya maji peke yake, inahusiana pia na mambo ya kuweza kupata maji chini ya ardhi. Inahusiana ni pia na vile ya kuweza kuangalia sehemu kame, ni vipi unaweza leta modern technology kama trapezoidal bunds na zipits zile ambazo zinaweza fanywa ili hata yule mwananchi ambao ako kule juu aweze kufaidi. Na vile vile kupitia hizi the water drilling rigs ambazo ziko, tutaangalia ni vipi tutatoboa maji sehemu zile hapana maji ili watu waweze kupata maji safi na salama ya kunywa. Pia tukiangalia mambo ya tenda hazijagawanywa kwa haki. Kuna 30% ya tenda ambazo zinatakikana zigawanywe, 10% kwa kina mama, 10% kwa vijana, 10% kwa walemavu.
Hayo mambo hayakuweza kufanyika vyema kulingana na katiba, na sisi kwa sababu tulikuwa deputy governor hatukuweza kuwa na ushawishi wa kuweza kusema na akaweza kufanya, kwa sababu kulingana na sharia naibu wa governor ana majukumu mawili: to deputize the governor and any other responsibility that may be assigned by the governor. Kama governor atashindwa, utapata governor ashindwe kukuhusisha vilivyo katika uendeshaji wa serikali, then inamaanisha kwamba maono yako, hata kama una maono kiasi gani, hayawezi saidia katika uendelezaji wa serikali. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo tumesema kwamba tutafanya na tunaamini kwamba tunaweza fanya kwa sababu tuko na experience ya shirika zaidi ya 10 tumefanya nayo. Nilikuwa coordinator Kenya Red Cross Tana River County, nilikuwa manager wa scheme kwa Danida kupitia Makere Irrigation Project Danida, nilikuwa deputy project officer CRS, nilikuwa wash officer na shirika inafanywa inaitwa ACF International. Kwa hivyo nilikuwa county assembly kama clerk assistant 1, hatimaye nikaingia kwa county government kama deputy governor. Kwa hivyo kupitia huo ujuzi ambao tumekusanya sehemu tofauti tofauti, the diverse experience that we have, tunaweza itumia hiyo kuona kwamba wananchi wa Tana River wameweza faidi kutokamana na ushirikiano. Of course, hii serikali hatutaendesha peke yetu. Tutashirikiana na wananchi wale ambao watakaotuchagua, wale watakaotuchagua na wale ambao hawatatuchagua wote. Tutakapochukua serikali tutawahusisha katika kupangilia serikali, kugawanya rasilimali na kutekeleza miradi.